Wakati ambao hujisikii kuomba ndio wakati wa kuomba. Siku ambao unajisikia ni bora ulale bila kuomba kwa sababu umechoka, ndio siku ya kuomba. Mwizi huwa haji siku ambayo umeweka ulinzi, huwa haji siku ambayo umeweka maandalizi ya kutosha. Anakuja siku ambayo umejisahau. Anakuja siku ambayo unaona kwamba uko sawasawa, na yeye ndio anatumia nafasi hiyo kuingia na kuiba vitu vyako, kuingia na kufanya uharibifu. Hata katika ulimwengu wa roho, siku ambayo umelala na kuomba, maadui wanajua kwamba mtu huyu ameomba na ameomba ulinzi, na hata sasa malaika tunawaona wale pale, hatuwezi kuenda. Na siku ambayo hujaomba ndio siku ambayo wanakuja na kufanya uharibifu, na wakikupata hapo unakuta anaanza kuendesha maisha yako moja kwa moja. Jitahidi usilale bila kuomba. Ulitaka ulale bila kuomba, ni Mungu amekukusudia. Inuka, omba. Usikubali kulala bila kuomba. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Unaona kwamba vile unavyoona kuna amani, vile unavyoona ni bora ulale, unasikia uchovu, unasikia kuchoka, unasikia huna nguvu, unasikia usingizi mzito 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 unakukamata. Huo wakati ndio wakati wa kuomba. Hapo adui ametega mitego yake, anataka unase ili akumeze. Jitie nguvu mwanangu, omba pamoja nami usiku huu. Usikubali adui akakamata maombi yako. Omba rehema mbele za Mungu. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema na msamaha. Baba, ninatubu kwa ajili ya mwanangu wa kiroho, natubu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyejiunga nami, natubu kwa ajili ya huyu mwanachama mpya katika imani, mwingine ni msikilizaji mpya amejiunga pamoja nami. Bwana, mtie nguvu. Ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, Baba, nakuomba anga la maombi lifunguke. Nakataa kila uzito, navua vazi la uzito. Ewe shetani unayeleta usingizi, nakataa huo usingizi kwa mtu huyu, nakataa usingizi wa bila kuomba. Najua ni mtego wa shetani, najua ni hila za adui shetani ambazo ametega mbele ili aweze kumpata mtu huyu, nami nakataa kwa jina la Yesu. Ninaamsha jeshi la malaika, naachilia ulinzi kwa ajili yako mahali ulipo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Naachilia ulinzi kwako, naachilia ulinzi kwenye nyumba yako. Kila kazi za giza usiku ninazikataa kwa jina la Yesu. Roho za vitisho, ndoto mbaya, ninakemea hilo pepo la giza. Ndoto za kurudi nyuma nakataa kwa jina la Yesu. Ndoto za kijijini navunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nanyamazisha kila malango ya kuzimu. Roho ya kukataliwa, roho ya kubaki hapo hapo naikataa. Roho ya magonjwa naikataa. Nakemea hayo magonjwa, nakemea roho ya mavamizi na mashambulizi, inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, nafungua anga la mahali hapo, nafungua wepesi wa mahali hapo, nafungua nguvu zako Bwana, wacha zikalete baraka, wacha zikalete ushindi. Nakataa roho ya uchungu, nakataa roho ya mawazo, nakataa roho za giza kwa jina la Yesu. Ninakusihi Roho Mtakatifu, kutana na mtu huyu. Nafungua usiku wa leo, naachilia ulinzi, naachilia jeshi la malaika. Kila nguvu za giza ziharibiwe kwa jina la Yesu. Toka kila nguvu za giza, toka kila mitego ya shetani, tunategua kwa jina la Yesu. Usiku wa leo tunaachilia moto katika mipaka ya nyumba, naachilia moto kwenye kitanda, naachilia moto kwenye kona na mimo wa milango kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo adui alipanga kuleta uharibifu, nasi tunapeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vitisho vya shetani, roho za uharibifu, mashambulizi kwa familia, nakataa kwa jina la Yesu. Ombea watu wako wa karibu. Kama una watoto waombee, kama una mume muombee, una mke muombee, una ndugu waombee, una wazazi waombee. Unahitaji kufikia mahali fulani, omba kwa ajili ya mahitaji hayo. Mwambie Mungu, naleta mahitaji haya, ninaombea jambo fulani. Hata kama huna wakati huu, anza kuliombea. Lipo neno la kiungu litakayoenda kutimia kwako, nami nakutabilia yale mahitaji yako Mungu akutane nayo, ile haja ya moyo wako Mungu akutane nayo, na zile message ambazo ulitamani Mungu azijibu, Mungu akutane na wewe. Mungu akutane na maombi haya, Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kila roho za kucheleweshwa, kila roho za kuharibu maombi nazikataa kwa jina la Yesu. Pokea wepesi mahali ulipo, pokea kibali mahali ulipo, pokea nguvu mahali ulipo, pokea mwanga kwa jina la Yesu. Roho za giza nakataa, roho za kichawi, roho za kukabwa usiku, roho za kuonewa usiku nakemea kwa jina la Yesu. Vitisho vya usiku, nguvu za giza nazivunja kwa jina la Yesu. Navunja maroho ya kimadhabahu ya kipepo, roho inayoharibu uchumi, inayoharibu fedha, inayoharibu kibali chako, inayoharibu kazi yako, inayoharibu mahusiano yako, inayoharibu kufikia malengo yako.
Nakemea kwa jina la Yesu. Pokea kibali usiku wa leo, pokea nguvu usiku wa leo, pokea wepesi usiku wa leo. Ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe. Mungu akutetee, Mungu akulinde. Ninakuombea Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo. Ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe, Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Ile damu ya Yesu inaonena mema iwe pamoja nawe, ile damu ya Yesu inaonena mema iwe pamoja na uchumi wako na kazi yako na mahitaji yako. Lile ambalo ni haja moyo wako Mungu akutane nalo katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru usiku wa leo. Mungu tunakutukuza usiku wa leo. Asante kwa kibali cha kufikia hapa. Asante Bwana. Tunatambua kuna wengine wanaumwa wako kwenye mahospitali. Tunatambua kuna wengine wako jela. Tunatambua kuna wengine wanapitia mapito magumu wakati huu. Baba uwakumbuke. Tunaomba Bwana kwa ajili ya wengine. Tunaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya watu wengine. Baba yakumbuke, kutana nao kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi huyu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu huyu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu aliyejiunga pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, utukufu na heshima katika maombi ya usiku haya. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Sasa unaweza kulala. Unaweza ukarudia tena maombi haya ya kusindikiza katika usiku, ya kusindikiza katika njozi. Hautaota ndoto mbaya, hautaona vitisho, utalala kama mtoto mchanga na Mungu atakutia nguvu. Mungu akubariki sana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa niliyekuwa naomba na wewe. Mungu akutie nguvu na akubariki sana. Unaweza ukasubscribe kama haujasubscribe bado, na unaweza ukalike ikiwa umebarikiwa na huduma hizi za kiroho. Mungu akubariki. Namba WhatsApp niliyokuwekea kwenye skrini yako hiyo, unaweza kuwasiliana nami. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.